Tunaalika wawekezaji wafike na watashirikiana jointly kwa pamoja na wananchi wetu ili waweze kuzalisha mafuta ya kula ya alizeti na ya mawese na tukailisha dunia. Hizi nchi ambazo zinazalisha sana mafuta ya kula, ukizilinganisha kwa fursa, hazijaifikia Tanzania. Kwa hiyo tunachohitaji ni uwekezaji tu ili tuweze kufidia gap lote hilo linalopatikana katika dunia kwenye upande wa masuala ya mafuta ya kula. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji katika sekta hizo, lakini pia katika sekta zingine ambazo Tanzania ina fursa kubwa. Tuna soko kubwa la Afrika Mashariki na la SADC, lakini pia tuna fursa kubwa ya maliasili, wale ambao wanahitaji uwekezaji kwenye uvuvi, bandari za uvuvi na bandari za usafirishaji.
Of course, we have all the other sectors you mentioned, blue economy and agribusiness. And I take your message and will convey it to everybody. I think that being the new hub, if I can say so, for sunflower and for palm oil, sounds completely logical, and not only for the SADC region or the EAC region, I agree.
Mheshimiwa Waziri alichosema na kuelekeza kwetu sisi na vile vile kutoa wito kwa makampuni kwamba kutafuta makampuni makubwa ambayo yalikuwa yana invest katika nchi nyingine kama Ukraine waweze kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo wamekubali, na sisi kilichobaki sasa hivi ni kulifuatilia jambo hilo na kuhakikisha kwanza makampuni hayo yanakuja kwa ajili ya kuweza kuwekeza katika mradi huo wa kutengeneza mafuta ya chakula kama ya alizeti na mafuta mengine yale palm oil ambayo vile vile yana soko kubwa sana katika nchi za nje, especially bara la Ulaya.